Homa kundi gani kali la kudance jijini Dar es Salaam inazidi kupanda wakati makundi matano yanayoshiriki shindano la Dance 100 yatakapochuana Jumamosi pale Leaders Club Kinondoni ili kukata mzizi wa fitina juu ya nani hasa ndiye mbabe. Mambo yote yataanza saa 6 kamili. Dancing floor itakuwa na kibarua kizito pale makundi ya TZ Queens, Best Friends, T Africa, FBI na The Chocolate yatakapokuwa yanaonyesha maujuzi yao, kila mmoja akiwa na lengo kubwa la kuondoka na burungutu la kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania. Hii itakuwa ni kubwa zaidi ya aina yake, ni Dance 100 katika hatua fainali ikiletwa kwako na EATV, tinga kali namba 1 kwa vijana katika Afrika Mashariki. Jamani, njoni mshuhudie milioni 5 za Tanzania zinagombaniwa.
Hata kudekadeka nilikuwa kwenye free nikichuka ngeta.
Prezzo, mshikaji ambaye ameng'ara sana hadi hatua ya mwisho ya shindano maarufu la maisha uhalisia la televisheni Afrika, ametua leo asubuhi saa 11:45 nchini Kenya akitokea Afrika Kusini alipokuwa akishiriki shindano hilo. Baada ya kutua, Prezzo amepata nafasi ya kukutana na waziri mkuu msaidizi wa nchi hiyo Bwana Uhuru Kenyatta ofisini kwake, ambapo kati ya mambo mengi aliyozungumza inahisiwa kuwa waziri huyu anaweza akawa amemtumia nafasi hiyo pia kuomba sapoti ya rapa huyu katika kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi hiyo hivi karibuni. Msanii huyu ambaye alikosa ushindi kwa nafasi ndogo sana amefanikiwa kupata nafasi ya kusimama kama balozi wa kampeni za kupambana na umaskini za taasisi ya One ambazo zitamkutanisha na rapper Jay-Z hivi karibuni. Prezzo ambaye ameweka rekodi ya kuwa mshiriki aliyekubalika sana na watu zaidi ya wale waliowahi kutangulia kutoka Kenya, alidhihirisha kuwa kivutio cha wengi na kubwa zaidi, hata wanasiasa pia na watu mashuhuri waliingia katika shughuli ya kushawishi watu kumpigia kura aweze kushinda. Prezzo, don't worry man, this is your chance. Nga, tokelezea mwana.
MBPREZO, and I'm the king. Oh yes, baby girl.
I would live with you for
Mwanamuziki mkali na mkongwe wa reggae na R&B Judy Boucher ametua nchini Uganda kwa ajili ya tamasha lake la hisani lenye lengo la kujenga jumba la kwanza kabisa la kutunzia wazee nchini humo. Jumba hili ambalo tayari limepatiwa jina la Senior Adult Empire ni mpango wa shirika lisilo la kiserikali la Ambition for Health, na jumba hili litajengwa huko Garuga, barabara ya Entebbe. Mwanamuziki huyu kutoka St Vincent huko Caribbean, ambaye yeye anasema kuwa muziki wake ni maalum kwa ajili ya wapenzi tu, anafahamika sana kwa nyimbo zake maarufu kama vile Can't Be With You Tonight na Tears on My Pillow. Ah, Judy Boucher, kumbuka nyimbo hizo.
Coke on a black skin made it stripe like a zebra. I call that jungle fever.
Mtayarishaji muziki na rapa wa kimataifa Kanye West ametangaza kuwa wimbo aliozindua mapema mwishoni mwa wiki iliyopita katika ukumbi mmoja maarufu wa starehe huko New York ni maalum kwa ajili ya mpenzi wake mrembo Kim Kardashian. Rapa huyu kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweka wazi kuwa wimbo wake huu mpya ambao jina lake lina utata kidogo, The Perfect Bitch, ameuandika kumhusu Kim, na wimbo huu unatarajiwa kuwa katika albamu yake mpya inayokwenda kwa jina Cruel Summer ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 4 mwezi Septemba mwaka huu. Huu sio wimbo wa kwanza kwa Kanye kuandika juu ya Kim, sababu rapa huyu pia aliwahi kuandika wimbo wa Way Too Cold akizungumzia ndoa ya mwanadada huyu na msakata basketball Kris Humphries, kazi ambayo kiasili ilikuwa imepatiwa jina la Theraflu.
Don't preach. That's something that a teacher can't teach. When we die, the money we can't keep, but we
Nakuamini na kudata, omutima guli eyo gwe gy'osula, kama mchana kama mvua. Oh, oh, oh.
Bisobede nange bitabudde nange nja kunoonya langi nkusige kakapande ngala kubera nawe.
Era bitabudde nange, nja kunoonya langi nkusigeko akapande, njagala kusula naawe.
Yeah man, it's Wisdom and it's alongside, and you're watching Channel 5 EastAfricaTV.
Radio Finest.
Ciao.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, burudani ni sehemu ya maisha. Ni mimi Dominic Nyarifa kama kawaida na mwanga maburudani ya nguvu. Okay, kama kumbuka kabisa kwamba leo ni East Africa TV na East Africa Radio inayotakia watazamaji na wakulima wote maadhimisho mema ya sikukuu ya 8 8, na kama kawaida basi na mwaga burudani za Hala 5 kama ifuatavyo. Kuna brother hapa ameshikilia maua bwana, umependeza. Anasema naitwa Frank Lungwa kutoka Nata Serengeti, na pai kwa sana walimu wote wa shule ya msingi Mlimani hapo Nata, bila kuwasahau wale wote waliomaliza mafunzo ya ualimu katika chuo cha ualimu Busatani Kondoa mwaka 2010. Nawapenda sana na E-Newz ndio mpango mzima wanata wamenisoma Dominic. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala, mimi nasema hala sana. Kuna dogo hapa anasema huyu ni Junaidi Othmani Magawa from TMK Super Stereo, na pai familia Mungi iliyopo TMK Special My Mom is Tizu, tupo pamboko na Dominic Nyalifa na Tinga no Moko kwa vijana Hala 5 bana, huko juu sana wadogo Junaidi. Na vivyo kuna mama na mwanae na mdoli pembeni katika sofa, amependeza jamani, amependeza sana. Ni mama Timo na Timo, na amesema namsalimia mwanangu kipenzi akiwa Chalinze Ali Mubarak, na watakia Ramadhani njema wadogo zangu Mary, Deborah, Rusi, bibi zangu wote, rafiki zangu wote kina Ana Masanja, pia na mama yangu akiwa Isanga, nawapenda sana. E-Newz amesema Hala 5 wape hai sana huko. Okay, kuna bwana mdogo katika pose ya gentleman bwana, umependeza. Okay, ni Timotheo, hi my friend, nimetokelezea na E-Newz, namsalimia bibi yangu akiwa Isanga Dodoma, namtakia kazi njema, nampenda sana. Bibi huko Dodoma amepata salamu za mwanao, anakupenda sana. Hala 5. Okay, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo ya 88 tuangalie.
Channel 5 number 1, tinga namba 1 kwa vijana. Tunawakilisha Ibrahim Mungi ndani ya TMK Super Stereo na Dominic Nyarifa. Kama kawa kama dawa, tunaweka hivi na kuja hivi kama kawa, tunawakilisha East Africa, tuna bang Channel Mama, Channel 5 number 1 Tanzania, inki namba 1 kwa vijana kama vile.
E-Newz imeletwa kwenu.